Maumivu tumboni. Nimefanya ultrasound mara kadhaa, hakuna kitu kinaonekana. Kama mara tatu hivi huko alikuwa Arusha, hakukuwa na kitu kinaonekana. Lakini baada ya pale alivyoniambia tu kuhusu mgongo, mpaka na leo ile movement ya tumboni sijaiona wala sina.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Nimeongea naye nikiwa Arusha, nilikuwa Arusha na nani? Kabobo, James, Henry, watu niliokuwa nao Arusha. Nimeongea naye nikamwambia tafuta kitu ukae, unauma mgongo. Lakini immediately baada ya kuongea na mgongo wangu, maumivu yako. Can you imagine? Maumivu yako. Ama ameenda kupiga mpaka ultrasound hospitali au ni kitu gani? Hamna kitu. Neno moja tu la prophet. Neno moja la prophet lina uwezo wa kubadilisha maisha yako.
Oh yes.
Neno moja la prophet linaweza kubadilisha maisha yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mahali alipo prophet Mungu yupo. Hallelujah. Ehe.
Na hii kitu imenianza nikiwa form 5 2011 mpaka hii siku.
Tangu form 5 2011, almost 10 years. 10 years. Si ndio? Miaka 10. Kama sio huduma za Yesu, nani angefanya? Ehe.
Pia nilikuwa nina shida sana. Ile siku mtumishi wa Mungu unanipigia simu, nilikuwa nimepita kwenye roho za mauti nyingi sana sana. Ilifika wakati mume wangu bila sababu, kitu kidogo anakuja anakaba koo, anasikia tu kunimaliza.
Anakukaba.
Ile siku unapokea simu, usiku wake kuna mwanamke nilipigana naye sana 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 kwenye ndoto. Nikasema hapana, sitalala, sitakaa mahali hapa, lazima nirudi Arusha, maana mimi nakaa Longido. Kwa kutoka Longido mpaka Arusha na mahali nilipokuwa nimeelekezwa niende pana umbali, lakini sikuweza.
Nauli shilingi ngapi?
Nauli ni shilingi 1000 kwenda na kurudi, ni tuseme ni 20,000 kwenda na kurudi.
Kutoka Longido mpaka Arusha kwenda na kurudi 20,000. Kuna mtu tu anakaa somewhere hapo tu. Lakini huyu alikuwa anakuja kwenye kongamano kila siku. Lakini sauti ya mtumishi wa Mungu basi kila siku. Afu bado kuna kabus. Ehe.
Kwa hiyo zile roho za mauti zilinitesa, na pale nilivyokuja ile Ijumaa pia nilivyorudi nyumbani Jumamosi sikuweza kufika kurudi tena Arusha, kwao tumepata msiba. Lakini katika ile ile hali adui alitafuta namna nyingine ya kunimaliza, lakini hakuweza kwa sababu tayari nilikuwa nimepata mafuta ya kuzuia ile roho.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Nadhani watu ambao waliniona Arusha, nilikuwa na nywele na nilikuwa nimependeza vizuri. Adui akafanya alivyovifanya kupitia mume wangu, anikata bila hata sababu hamna, anasikia tu kuniua.
Akanyoa nywele.
Lakini alishia tu kukata nywele. Na mimi nikamwambia kama Mungu wangu aishivyo, kama yule baba alinipigia jana simu akaniambia, mwanangu njoo, naona kuna kitu baba ulikiona, kuna jambo niliona, jambo lilikuwa nisimalize huu mwaka, ilikuwa nisimalize jamani, ilikuwa nisimalize. Nilikuwa wakati mwingine naumwa kitu kidogo tu, kifua, natumia dawa tu za kawaida za maji, dawa inataka kunimaliza kabisa. Nimeacha kutumia dawa, Nimemwambia Mungu hiki kifua utakimaliza. Na since that day mimi naendelea vizuri, naendelea vizuri. Labda tu niwakumbushe, mwezi wa pili nilikuwepo hapa, nilikuwa mjamzito, lakini ile mimba ikatoka. Nilipofika hapa, mtumishi wa Mungu pia akaniambia una shida. Nikamwambia ni kweli baba, mimi nimetoka leo jana hospitali. Akwambie ni bora imetoka, maana haikuwa yangu. Kwa kweli huwezi kujisikia vizuri, lakini kwa sababu tayari nilikuwa nimekanyaga hapa, sikuona ni maumivu kwangu, sikuona. Baada ya pale kutoka hapa akanitafuta akasema, mabibi vizuri, maana mtumishi wa Mungu alisema mume wako anakuona tofauti vibaya vibaya, lakini kuanzia sasa atakupenda, atakupenda sana. Ni kweli ikawa hivyo. Sema tu hivi juzi adui, kwa sababu tayari alikuwa ameniandikia yake, lakini kama Mungu aishivyo hayajatimia. Mungu ameniokoa.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Una kitu gani cha kuambia hao watu wa Mungu hao? Shuhuda mwisho, okay, ana shuhuda ya kuambia.
Jumapili mtumishi wa Mungu, maana kuna siku aliweka status anointing water, nikamwambia baba, ninazo shida nyingi sana, ninaamini nitakapopata hii itanisaidia. Kwa hiyo kutokana na umbali akawa anatafuta alternative ya kunifikishia hivyo vitu, haikuwezekana. Lakini Jumapili aliniita baada ya ibada akanipa zile anointing water. Mimi nikaenda nyumbani nikiwa nimeshapata ujasiri na nguvu. Nilipofika nyumbani mida kama ya usiku saa 6, nilikuwa mimi sijalala, nikasikia kishindo kikubwa pale nyumbani, mshindo mkubwa sana. Sijui ule ujasiri nilitoa wapi, nikatoka nje, kafungua mlango, nikawa naangalia kuna kitu gani, sioni kitu. Na nasikia mshindo mkubwa kama kuna watu wanatembea huko batini. Baadaye ufahamu wangu ukaniambia, Neema, hebu nenda ndani, si una ile anointing water, chukua. Nikachukua ile anointing water, nikaspray tu ile maeneo ambayo nimesikia ile movement. Nilisikia kishindo cha hatari na kelele za wale paka. Sikujua ni paka, ila baada ya zile kelele ndipo nilijua walikuwa ni paka. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu amewaangusha wale watu, kwa sababu hatujui walikuja kufanya nini pale.
Amen.
Ni watu walikuwa, ile sauti ilikuwa ni nzito, yani kama ni ya watu wengi. Ila baada ya kuspray ile anointing water, vile vitu vilidisappear kwa kishindo kikubwa na
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mno. Ulisema anointing water yenye jina gani?
judgment.
Judgment anointing water. Jesus. Zipo ila zipo hapo, ila watu wa kanisa hili huwa wanachukuliaga vitu kawaida. Yaani kawaida. Kwa waliondoka chini.
Walidondoka chini tena kwa kulia.
Hey!
Pia katika hiyo kuna anointing water nyingine hii yenye Zaburi 51 mstari wa 7.
Renewed. Renewed water.
Renewed water.
Anointing water.
Ehe. Nikaa ufahamu wangu ulikuwa unakuwa mzito, yaani nikija kanisani mimi sielewi chochote, sielewi, nakuwa mzito, nashindwa kuamini hata vile matamko yanatoa mimi naona siamini. Lakini ile Ijumaa wakati naendelea kutumia, nikamwambia Mungu, ninaomba kila uzito, nikaspray hapa kichwani. Nikamwambia kila uzito ulioko huku ndani, Mungu ninaomba uondoke, nipe roho ya kukuamini, nipe roho ya kukupenda. Na mshukuru Mungu baada ya kufika kwenye ule mkesha, ule uzito uliokuwa kwenye ufahamu wangu, ule uzito uliokuwa ndani ya moyo wangu umepotea. Na hata
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza makofi, ongeza makofi. I said, watu wanafikiri hii inaitwa ndo judgment anointing water hii. Judgment anointing water. Hii hapa be renewed.
Hii ni maana yake kufanyaje? Ufanye upya. Ufanye nini?
Upya.
Yaani kwa mfano wewe una miwazo, yaani unaweza kufanya upya. Ni test mfano.
Amen. Amen.
Ni test nani hapa? Ni test nani?
Amen.
Test nani? Ah, ngoja ni test. Be renewed. Hey, be renewed. Be renewed. Be renewed. Be renewed. Be renewed. Haya maji hayafanyi chochote, ila huko ndani kuna nguvu ya Mungu ambaye nilitokewa na malaika. Malaika mwenyewe alinitokea alikuwa na sura ya TB Joshua. Na umbo la TB Joshua usiku nikiwa chumbani. Akanielekeza, akaniambia tengeneza anointing water. Akaniambia watch, watch. Akaniambia you know, cheki na mimi. Akaniambia hivi. Kwa hiyo nikatengeneza, akaniambia nenda katesti kanisani siku hiyo. Nikaja hapo nikagawa kanisa zima bure, akasema kila mtu spray zake. Be renewed. Be renewed. Na ndio maana huwa sijipigii debe na sitakaa nipige debe. Sipigi debe za nini? Sipigi debe. Na watu nunua, utakuwa unisikie kwa sababu utaniambia nafanya biashara. Kama siku mbili tunaweza nikagawa yote kanisani. Ngoja tukae hapa, inawezekana leo tukawa na kazi. Ukanyunyizia.
Nikaa nanyunyizia kwenye ufahamu wangu, nanyunyizia hapa, naomba Mungu moyo wangu ufunguke. Pia nikawa namwambia Mungu anisamehe, inisafishe, iondoe kila uchafu, dhambi yoyote, Mungu nisafishe. Na ni kweli mimi toka ile nimeanza kutumia yale maji, nimeona Ijumaa mabadiliko, na pia leo nimeona mabadiliko namna yangu tu ya kumwabudu Mungu. Imekuwa ni tofauti.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Yes. Kuna andiko liko hapo, Zaburi 51 mstari wa ngapi? Mstari wa 7, liko andiko liko hapo. Ukilisoma ni kama unasafishika, kama unajitakasa, kama unauishwa. Na ili ifanye kazi unatakiwa usome hilo andiko hapo, afu uanze kusema kwa cha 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 cha. Haya maji yanaponya mpaka ukimwi, lakini watu hawaamini. Haya maji yanaponya mpaka ukimwi. Ukitumia by faith, ukasoma hilo andiko hapo, ukimwi unaondoka. Haya maji ukienda kwenye biashara yako kama ilikuwa imekufa kufa, ukasema be renewed my business. Biashara lazima iwe. Endelea.
Kwa hiyo nina sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu, amenitendea na bado anaendelea kutenda kwenye maisha yangu.
Mshangilie Bwana Yesu. Unaweza kuambia watu hapa. Alafu the way ulivyoendelea kula Arusha na unavyoendelea, unavyoendelea kitu. Watu wa media kule Arusha walikuwa wanachukua video. Walikuwa wanachukua, walishindwa kuchukua video. Wakaenda kwanza pembeni kwenda kujadili. Mbona watu wote jamaa anakanyaga chini? Walikwambia?
Ndio baba.
Walikwambiaje?
Walisema alikuwa anachukua kule mbele ameshika kamera ya meni ile. Ndio akasema kwamba kuna muda alikuwa anakuchukua lakini akawa anashindwa, anahisi ukanyagi chini.
Akaacha kwanza ili asikoncentrate, akaangalia kuangalia kwanza pembeni, akarudi tena. Akakuta kitu ni kile kile. Mama mchungaji wa kanisani, wewe mama mchungaji wa kanisani. Mama mchungaji wa kanisani. Yaani mama mchungaji wa kanisa.
Jesus. Akasema haya, saluti toa. Hey, ulikuwepo wewe? Ulikuwepo? Alisemaje? Nisijisemee mimi, prophet. Sema.
Ghafla alisema, saluti toa kwa mkuu wa majeshi.
Saluti toa. Hajawahi kukomandi mambo ya saa, hajawahi kuwa mwanajeshi, hajawahi kuwa mgambo. Lakini alipokuwa anaongea ni kama mgambo. Hey, saluti toa, heshima toa. Kanisa zima kaanguka chini. Fwa. Baadaye ofisini nikamwambia kuna kitu gani? Akaniambia wewe ulikuwa umevalia boots kubwa. Alafu kuna mzee wa siku akaja pale. Ndio maana sema hey, saluti toa. Hata kama akasema nilikuwa sijui nasema nini. Lakini hapa ieleweke. Ieleweke. Inawezekana pelepete nyingi zinawasumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni kiumbe kingine. Hata kama mimi ni kiumbe kingine. Mimi ni kiumbe kingine. Na huwezi ukanisoma. Kwa sababu anytime naweza nikabadilika. Hao ni ndugu zangu kabisa 100%. Ndio.
Mahali hapa huyu mtumishi wa Mungu usimchukulie poa.
Hebu ongea kwa Kihehe pia. Ongea kwa Kihehe kama unajua. Ongea kwa Kihehe. Unajua Kihehe? Ongea lugha ya kwetu ya huku.
Jua, lakini
Ongea.
kuna baadhi ya maneno ya
Wewe ongea hivyo hivyo hata hiyo baadhi hakuna shida.
nyeva yangu tisa kati balonge. Huyu mtumishi wa Mungu huyu si wa kawaida nda mlante kila poa.
Maisha baba hadi sifa na utukufu mpe Yesu, peleka juu. Heshima yote peleka juu kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Mungu akubariki sana.
Yaani mimi ni vile tu niko Arusha, ila ninatamani sana sana ningekuwa nalelewa hapa, kwa sababu Longido kwetu ni kukame, yaani ni kukame mpaka kiroho.
Kweli kabisa.
Na kuna watu wanawasiliana nao nawaambia mnaye bahati, sisi tunatamani sana sana mtumishi wa Mungu ikumbuke Longido.
Amen. Soon. Hakika mimi nimeenda kwenye mazingira magumu. Mimi nina uwezo wa kusurvive yani. Marehemu anashuka anakimbilia kanisani. Na anasema jamani, mimi siondoki kanisani. Sitaki kuhubiria watu injili ya Yesu. Ama ukihubiri unahubiri kwa unafiki. Sasa hiyo maiti itakapofuka itahubiri injili. Eza mkono right na kuna mtu goti lako linakusumbua, goti lako la kulia linauma. Goti la kulia linauma. Goti la kulia linauma. Nani huyo mtu? Ninavyoongea namna hii, maumivu yako yanaondoka kwenye hilo goti.